По нам. Идите, я догоню.
Ni mazungumzo pekee ndiyo yanatazamiwa na wengi kuwa ni njia bora ya kumaliza vita vilivyozuka siku 5 zilizopita kati ya Urusi na Ukraine. Tayari wajumbe kutoka nchi hizo mbili wameanza mazungumzo yenye lengo la kumaliza vita hivyo vinavyotia hofu ulimwengu mzima. Ofisi ya Rais wa Ukraine inasema inataka kusitishwa mara moja kwa mapigano na kuondolewa kwa vikosi vya Urusi. Moscow kwa upande wake inataka kufikia makubaliano ambayo yalikuwa kwa maslahi ya pande zote mbili, kulingana na mpatanishi wa Urusi Vladimir Medinsky. Kabla ya mkutano huo kuanza, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky aliwataka wanajeshi wa Urusi kuweka chini silaha zao na kutoa wito kwa EU kuipatia Ukraine wanachama wa umoja huo mara moja. Maafisa wa jeshi la Ukraine wanawalaumu wanajeshi wa Urusi kwamba wakati mazungumzo kati ya nchi hizo mbili yakiendelea katika mpaka kati ya Ukraine na Belarus, majeshi ya Urusi yameendelea na mashambulizi katika mji wa Kharkiv ambao ni mji wa pili kwa ukubwa nchini humo. Ukraine imedai kwamba mashambulizi hayo yamelengwa kwenye makazi ya raia ambapo mpaka sasa watu kadhaa wamepoteza maisha katika mashambulizi hayo ya leo Jumatatu. Na hiyo ni updates kutoka kule nchini Ukraine, nchi ambayo kwa sasa iko katika vita ikipokea mashambulizi kutoka kwa majirani zao Urusi, na huku hali ikizidi kuwa mbaya na vita hii imeweza kugharimu maisha ya watu wengi. Mimi naitwa Isri Mohamed. Endelea kukaa karibu na Global TV Online, lakini na mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram Global Publishers na Twitter ni Global Habari, ili uweze kupata updates na usipitwe na chochote kinachoendelea huko nchini Ukraine, lakini pia tuwaweke Ukraine kwenye maombi yetu.
Блять, блять. По нам. По нам. Идите, я догоню.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.